Nimekuiteni hapa kwa sababu kuna swala ambalo linazunguka zunguka mitaani likitajataja TLP, nikaona niwape ufafanuzi. TLP wanalielewaje hilo? Mbele yangu niko na Musa Gadi ambaye ni mdhamini wa chama cha Tanzania Labour Party. Hivi karibuni niliwaita hapa kwa maana ya kuahirisha mkutano mkuu tuliokuwa tumetegemea kuufanya tarehe 29. Na baada ya kuzungumza na nyinyi, wako watu waliotokeza kwamba sisi tutaendelea kufanya tu. Hatukuwa na sababu ya kubishana nao kwa sababu chaguzi hizi za chama au vyama vya siasa zinaendeshwa si kwa maneno bali ni kwa katiba ya chama. Ni kwa katiba ya chama. Kwa hivyo kama kawaida sisi tuliendelea kurelax. Kwa hiyo wajumbe wetu wa mkutano mkuu waliendelea kubaki kwa maana ya kutokuwa na mkutano Dar es Salaam. Kwa hivyo kuna watu wanazungumza kwamba kuna mkutano mkuu umefanyika. Cha kwanza kabisa ni kwamba TLP hatujawahi kufanya mkutano, tumebaki na ile amri yetu kwamba mkutano mkuu umeahirishwa kutokana na maamuzi ya secretariat. Sasa kuna watu wametokea, kwa lugha nyingine niwaite labda ni waasi fulani wasiojua katiba ya TLP, wakakusanyana huko, wakakusanya watu huko mitaani, wakatafuta watu sijui 40 na ngapi, siwezi kujua koramu yao wala koramu yao hainihusu, wakataka kudai kwamba wamefanya mkutano mkuu wa TLP. Huo ni uzushi, ni uhuni, na ni watu ambao hawaijui katiba ya TLP na wameivunja katiba ya TLP kwa kutangaza tu, sio kwa kufanya mkutano, haunihusu kwa sababu haupo. Kwa kutangaza tu kwamba wao ni viongozi wa TLP wakati TLP ipo na viongozi wake, hiyo pia ni kuvunja katiba ya chama. Baada ya kutangaza hivyo, barua yangu ile niliipeleka kwa msajili na msajili akatoa document hapa ambayo alipelekewa huyo mama anayeitwa Rwechungura. Mimi nimepewa kopi, amempa huyo mama anaitwa Rwechungura makamu mwenyekiti, mimi nikapewa kopi. Sasa hii barua inazungumza kukubaliana na yale mambo na kuahirisha kwangu kwa mkutano. Msajili anawaambia kwamba katibu wenu ameahirisha huo mkutano na sababu ametoa, lakini wao either Dominata aliwaonyesha au hakuwaonyesha, lakini wao wakaendelea kufanya mambo yao wakimaanisha kwamba ni mkutano mkuu wa TLP. Kwa hiyo mkutano wetu kama nilivyosema, hakuna kiongozi yoyote wa chama aliyebadilika. Kaimu mwenyekiti ni yule yule, na bahati mbaya yuko hospitali anaumwa, ameenda kutibiwa, lakini katibu mkuu ni Richard Limo, hajabadilika. Wadhamini waliosemekana wameondoka ndio hawa wengine, Musa Gadi yuko hapa. Chama chetu kiko imara. Tunawaomba wanachama wa TLP wasiyumbishwe na maneno yanayotoka mtaani kwamba kuna mkutano umefanyika na umefanya marekebisho. Hakuna mkutano unaoweza kufanyika bila kaimu mwenyekiti, na muandaaji wa mkutano ni katibu mkuu kwa katiba ya TLP. Na vibaya zaidi ni kwamba nilizungumza kwamba mwanachama amefukuzwa na amekata rufaa, na mimi niliwaonyesha rufaa zake, lakini leo yeye eti ndiye amechaguliwa. Yaani mtu ambaye sio mwanachama ndiye anaitwa kwamba amechaguliwa kwa mwenyekiti wa TLP na yeye anafagilia. Na alafu aliyesimamia huo mkutano ni yule aliyeshiriki kumfukuza. Mimi nitegemea hata basi wangefanya maarifa kwenye huo mkutano, wameambia bwana, tumekufutia hukumu yako, sasa gombea. Lakini si mwanachama wa TLP kamwe. Tunasema sajili anajua, chama kinajua, hata na waandishi wa habari wanaozungumza naye wanajua kabisa sio mwanachama. Kwa hivyo hatuna kazi ya kuzungumza kuna watu wamechaguliwa. Hakuna mkutano uliochagua mtu yote. Chama cha TLP kina msimamo ule ule kwamba hakuna mkutano uliofanyika. Wao waendelee kujiuza tu huko, mimi mwenyekiti, mimi mjomba, hata kwenye kanga wanaandika tu, lakini TLP ni ile ile. Kwa kuwa wametumia jina la chama kukaa mkutano batili, na katiba zetu zinazungumza hilo, ni kwamba wamejibatilisha kwenye chama. Wao tena hawawezi kujiita wanachama, wataendelea kubaki Na hicho chama chao kipya chenye huo mkutano wao, sisi tutaendelea, lakini maamuzi makuu yatafanywa na vikao vya chama. Ila kwa ujuzi wangu wa katiba naona huko mbele kabisa kwamba wale hawaendi kuwa tena wanachama wa TLP, wanaendelea kuwa ni wanachama waliohasi chama, kwenda kuunda chama ndani ya chama kingine. Ili swala liko kisheria zaidi. Umeelewa? Swala hili liko kisheria zaidi. Kwa hivyo polisi wanalijua hili na msajili analijua hili. Kwa hivyo sidhani kama kuna mtu anaweza kuingia hapa kuvunja mpaka sheria za nchi. Barua yetu inazungumzia habari za hii hapa. Barua yetu inazungumzia kwamba sababu tumeahirisha mkutano, tumeuahirisha mkutano kwa sababu tulikaa kikao tulichokubaliana. Tulikaa kikao tulichokubaliana kwamba na msajili walikuwa wanazungumza kwamba wao wana uwezo wa kuleta wajumbe bila gharama. Kwa msajili akaja akawaambia kama mtaleta wajumbe bila gharama, mnatakiwa basi muwe na ukumbi na chai. Wakasema sisi tutatoa hizo hela. Wakashauriwa na msajili hizo hela waweke benki, alafu nizitoe nikafanya hiyo kazi mimi. Hela ya ukumbi ilifikia 500,000 na chai haikupiga hesabu. Wangeweza kuweka hata shilingi 20,000, wakasema tukupiga hesabu. Lakini mpaka kufika tarehe 24 hakuna waliweka huko shilingi 300,000. Kule hakuna tena nyingine. Maanake ukumbi huwezi kuchukua. Halafu na zile nyingine hakuna hata senti 5. Maana yake ni kwamba wajumbe wangekuja hapa sasa hiyo tarehe, kinachoteseka ni chama. Hawajui kwamba kuna watu wengine tulishirikiana nao. Kwa hivyo kwa sababu wamevunja makubaliano, sisi tukasema na huyo mwenye ukumbi wake naye akapangisha watu wengine. Tukaona sasa hii mkutano hauwezi kufanyika. Tukauahirisha kwa sababu wameshindwa kutekeleza makubaliano tuliojiwekea sisi na wao na msajili. Ndio sababu ilikuwa.
Naitwa Musa Gadi, katibu Bodi ya Wadhamini Tanzania Labour Party. Bodi ya Wadhamini haijafukuzwa, japo wao wametangaza kwamba wamewafukuza, lakini sisi tuko kisheria na tutamaliza muda wetu mwaka 2025. Huu uchaguzi ambao wanautaka wao wanaulazimisha ni wa kukaimu kwa muda wa miezi 6 kuelekea kwenye uchaguzi mkuu halali wa kwenye katiba ya kalenda ya msajili wa vyama vya siasa mwaka 2025. 2025 mwezi wa 4 unatakiwa uchaguzi ndio ufanyike wa lazima, lakini huu ni katibu mkuu na secretariat ya chama walitaka kuonyesha tu demokrasia, kuleta uchaguzi, kumkaimisha, kuweka mwenyekiti wa muda kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Sasa hiyo pia nao ikaonekana demokrasia nayo inafanya nini? Kana kwamba inakuwa lazima sasa kwa wale wa viongozi ambao wanaitaka hiyo nafasi. Lakini haikuwa lazima sana kikatiba. Katiba ni uchaguzi wetu mkuu mwaka 2025. Sisi bado wajumbe wa bodi ya wadhamini na hatujafukuzwa na mtu yote. Huo mkutano ni batili na hatuhusiani nao na chochote. Bodi ya wadhamini haijagawanyika, iko na wajumbe 6. Sote tuko kamili, hakuna tatizo lolote, na tutaendelea kulinda chama hiki mpaka upatikane mkutano mkuu ulio kikatiba.